Dr. Oscar Kikoyo, Mheshimiwa Augustine Mvuma, Mheshimiwa Agnes Hokororo wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote ni mpwekeshe Mwenyezi Mungu na kumuhimidi kwa neema kubwa ya rais wetu tuliye naye Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake mahiri wazalendo wenye kupambana kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Nami nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa jitihada kubwa na mahangaiko makubwa mnayoyafanya kuhakikisha rasilimali maji inakuwa chanzo kikuu cha maendeleo ya taifa letu. Lazima tuwe wa kweli kwamba Aweso pamoja na naibu waziri wake wamekuwa wanahangaika sana kipindi kirefu, kwa sababu ni miaka mingi miundombinu ya maji haikuwa inafanyiwa matengenezo. Miundombinu ya maji ni chakavu Tanzania hii, na ndiyo sababu kumepelekea katika ya maji kila kukicha. Kwa hiyo serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya jitihada kubwa kwanza kuboresha miundombinu ya zamani ya maji pamoja na miradi ile chechefu ambayo imekwisha kufanyika, lakini pia kutengeneza miundombinu mipya ya maji. Naipongeza sana sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, hakika imedhamiria kabisa kuleta huduma bora kwa wananchi wa Tanzania. Bila shaka haihitaji tochi. Kazi kubwa ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanyika na watendaji wake wako mahiri kabisa kuhakikisha wanafanya kazi vizuri kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania amesema waziri leo wakati anazungumza kwenye hotuba yake, na Mheshimiwa Kapufi naye amezungumza, ni kwamba sisi Tanzania ndio wa kwanza Afrika kuwa na maziwa makubwa Afrika nzima. Lakini sisi Tanzania ndio wa pili Afrika ukiacha DRC Congo kwa water bodies. Lakini kiukweli so far so good, rasilimali maji hii tunavyoiangalia, tunaiangalia kwa jicho la huduma tu zaidi, hatujaliangalia potential kubwa ya maji tulionayo Tanzania katika upande pia wa kuongeza mapato ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu gani? Naomba niseme wazi, kaka yangu Aweso, nakupenda sana, unajua na umewasifia sana watendaji wako. Ni vizuri kuwa na imani kubwa na watendaji wako, ni jambo jema. Lakini mimi nasema hapa, wahandisi wa rasilimali maji wa bodi za mabonde ya maji bado hawajafanya assignment yao sawa sawa kukusaidia kufanya kazi yako vizuri zaidi. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi ndugu mwenyekiti? Mpaka leo juu ya potential kubwa tulionayo ya maji hatuna master plan, integrated water master plan Tanzania hatuna. Na kamati imezungumza hapa kwamba tunahitaji National Water Master Plan. Master plan tulizokuwa nazo mpaka sasa ni za mikoa mikoa. Ya mkoa wa Tanga ni ya mwaka 76, ya mkoa wa Ruvuma, Kigoma na Iringa ni ya mwaka 82. Na ukiisoma water master plan zile za mikoa utagundua kwamba inaonyesha tu maeneo ambayo unaweza kupata maji, lakini hakuna details za undani zaidi, kwa maana maji yale yako kwa kiwango gani, kwa maana maji yale yana ubora gani. Naamini wahandisi wa rasilimali maji kama watafanya tafiti ipasavyo, hivi vitu vinaweza kujulikana. Na madhara yake ni nini? Madhara ya kutokujulikana kiwango cha maji kilichopo. Leo umetutajia uhitaji wa maji kwamba ni bilioni 60 mita cubic, lakini hizo na uhakika umeangalia consumption per person ukazidisha na idadi ya Watanzania.
Lakini watu wa bodi za maji wanapaswa kufanya tafiti kujua underground water scope ikoje. Sasa hivi kumekuwa na kasumba kubwa ya kuchimba visima. Tunachimba sana visima na wabunge hapo tunaonekana tunahitaji sana kuchimba visima. Lakini bodi za maji ndio zinapaswa kututengenezea mekanizmu ya kuhakikisha visima vile vitaendelea kuwa na maji. Hiyo inawezekanaje? Ni lazima wa establish coordinates katika visima vilivyopo sasa na waweze kuonyesha underground water channel relationship yake na kisima kipya kinachojengwa, kwa sababu mkondo wa maji una tabia wa kunyang'anyana maji. Visima vingi vikichimbwa sehemu moja bila kujua capacity yake kule chini, ina maana kwamba kisima kimoja kitanyang'anya maji upande mwingine. At the end of the day ni kwamba visima vinakauka na hakuna sustainability. Sasa nikushauri sana kaka yangu kipenzi, watu wa bonde za maji wafanye tafiti, wafanye tafiti ya kutosha, watuambie scope ya underground water, kwa sababu huwezi kufanya management yoyote ya maji kama hujui the capacity ulionayo underground. Leo miji inatanuka, watu wanaongezeka, tunachimba visima kiholela, mwisho wa siku inaonekana miradi sio sustainable, kwamba maji hayatoshi, maji yanakatika. Ni kwa sababu bodi za maji, wahandisi wa rasilimali maji hamjafanya tafiti za kutosha. Ninaomba sana mumsaidie ndugu yangu yule. Aweso ni mzalendo, Aweso anapambana na ana maono mapana kwa ajili ya mambo hii ya maji. Msaidieni vya kutosha, anaweza kufanya makubwa zaidi mkimpa mawazo. Nyinyi ni wataalamu, mko pale, fanyeni assignment yenu sawa sawa. Jambo jingine naomba kutaka kuzungumzia, katika nchi ya Uholanzi wenzetu sasa hivi ile distribution ya water supply, anakaa ofisini anaimonitor through GIS technique, Geographical Information System technique, inamwezesha kuweza kumonitor distribution ya water supply, na hii ndio imepelekea kuweza kumanage upotezaji wa maji. Tuna maji mengi, maji yanapotea, lakini hatuna proper management ya upotezaji wa maji. Lakini sisi tuna wadau, tuna wahisani, tunashirikiana na nchi mbalimbali, na wadau wako tayari, tunashirikiana nao watuwezeshe upande huu ili tuweze kuto kupoteza kiwango kikubwa cha maji. Tukiweza kufanya tafiti za kutosha, ina maana tutaweza hata kuvuna maji, tutaweza hata kuondoa chumvi kwenye maji. Lakini watu wa mabonde ya maji bado hamjafanya assignment yenu sawa sawa, na potential kubwa ya maji tulionayo Tanzania bado hamjaiangalia kwenye jicho la kiuchumi. Miundombinu imekuwa chakavu muda mrefu sana. Ya mkoa wa Tanga uwekezaji mkubwa ulifanyika kuanzia miaka ya 90 na 95. Wakati huo miundombinu yote imeshakuwa mibovu, maji inakatika kila siku. Ina maana hakuna proper strategic maintenance program ya miradi ya maji. Kwa nini leo imeji accumulate miradi mingi kwa wakati mmoja? Kwa sababu hiyo, huko nyuma mmeshindwa kufanya ipasavyo. Sasa msimuangushe Aweso, na Aweso amekiri wazi kwamba ule usemi wako unasemaje, ukinizingua tutazinguana. Yuko very serious na anachokifanya, msimzingue. Tunatamani wahandisi mfanye kazi zenu kwa vizuri na uweledi na maarifa. Fanyeni tafiti za kutosha.
Asante sana Mheshimiwa Engineer.
Asante ndugu mwenyekiti, asante sana.
Asante, nilikuwa
Unga mkono hoja 205%.
nilimta.